Mzee wa vikao Aristote anamuita Diamond Platnumz mtaalamu wa mapenzi. Leo hii ukipata nafasi na kumpatia Diamond Platnumz jina, utampatia jina gani ambalo unahisi litampendeza kabisa Diamond Platnumz na litaendana nalo haswa? Leo hii kupitia Instagram kuna vitu mbalimbali ambavyo tumejionea vinavyomhusu Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na sasa hivi ndiyo habari ya mjini tangu siku ya juzi ambayo Diamond Platnumz ameachia EP yake. Ilikuwa ni siku ya tarehe 11, ameachia EP yake na inafanya vizuri kabisa. Sasa hivi ni zaidi ya nchi 31 EP ya Diamond Platnumz ina trend na inafanya vizuri kabisa kwenye chati mbalimbali. Hii ni ishara nzuri kabisa ambayo inaonyesha kwamba Diamond Platnumz ni msanii wa kimataifa, lakini pia Diamond Platnumz alimisiwa na mashabiki zake kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu sasa umepita tangu Diamond Platnumz aachie kazi, na sasa hivi ndo hivyo ameachia na watu wanazidi kuenjoy vizuri kabisa kazi mbalimbali ambazo Diamond Platnumz ameziachia siku ya juzi. Lakini mpaka sasa hivi kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri kabisa kutoka kwenye EP ya Diamond Platnumz, wimbo wa kwanza kabisa ambao ulifikisha zaidi ya milioni 1, watazamaji zaidi ya milioni 1 kupitia mtandao wa YouTube ulikuwa ni wimbo wa Nawaza. Wimbo ulikubalika sana kutokana na namna ambavyo Diamond Platnumz ameimba na mule ndani amewataja watu wengi, amemtaja Alikiba, amemtaja Mange Kimambi, amemtaja Kanumba na vitu kama hivyo. Lakini pia wimbo ambao unafuatia kwa views wengi zaidi, kuna huu wimbo ambao Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wameshirikiana. Wimbo huu unaitwa MTASUBIRI. Diamond Platnumz anaelezea namna gani ambavyo watu wengi wanatamani aachane na Zuchu, lakini anasema kwamba mtasubiri. Anampenda Zuchu na Zuchu pia anasema anasikia kwamba Diamond Platnumz hajatulia na nini itakuwaje. Diamond Platnumz anazidi kumhakikishia Zuchu kwamba nipende na mimi nikupende. Basi vitu ni vizuri sana, na sasa hivi msanii Diamond Platnumz amefanya release party kama tatu. Mara ya kwanza kabisa alikuwa Slipway, na juzi alikuwa Element, na jana Diamond Platnumz amemalizia kwenye Yacht. Hiyo yote ni listening party ya EP ya Diamond Platnumz ambayo inaenda kwa jina la FOA. Sasa kuna hii video ambayo leo hii imeleta gumzo kubwa sana. Hawa watu bado wanazidi kutuchanganya kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wanazidi kutuchanganya sana. Hii video inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anaimba wimbo wa MTASUBIRI na amependeza kabisa. Watu wanasema kweli Diamond Platnumz alipania hii EP yake. Lakini pia Zuchu akaposti video kama ile ile ya Diamond Platnumz na yeye ameonekana akiwa anaimba wimbo huo wa MTASUBIRI. Hadi Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Instagram anasema kweli sasa hivi Diamond Platnumz amemuweza, kwa sababu kila anachokifanya Diamond Platnumz sasa hivi Mange anakipenda. Lakini zaidi zaidi Mange ameongezea kwa kusema maneno yafuatayo. Amesema yeye ni Team Kiba, lakini kiukweli kwa wimbo huu ambao Diamond Platnumz ameimba na Zuchu, huu ndio wimbo wa mwaka wa Mange Kimambi. Anasema katika nyimbo kali kabisa kuwahi kutokea ndani ya mwaka huu 2022, basi wimbo huu wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ni wimbo wa kwanza kwa Mange Kimambi. Lakini pia Mange ameelezea na amesema kwamba ameipenda sana kapo ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu na ameibariki, na anasema kwamba kati ya kapo kali kabisa, kati ya kapo nzuri kabisa ambazo zinavutia barani Afrika, basi kapo ya Diamond Platnumz au mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ndio mahusiano ambayo yanamvutia sana Mange Kimambi. Haya yote ameweza kuongelea kupitia Instagram. Basi tazama kwa makini kabisa hiyo video ambayo Diamond Platnumz amerushia leo kupitia ukurasa wa Instagram akiwa na Zuchu. Itazame vizuri kabisa, na hapo chini usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.